Salamu za ushindi katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ametujalia tena fursa ya leo ya kuendelea kujifunza kutoka katika neno takatifu la Bwana ambalo linaweza kutuhekimisha na kutupa maarifa ya kiroho yatakayotusaidia kuishi maisha mazuri na maisha ya ushindi hapa duniani. Na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha maombi ya mwezi Disemba. Tunajifunza mambo muhimu ya kuombea katika kipindi cha mwisho cha majira. Mimi naitwa Mwalimu Mgisa Mtebe kukuletea mfululizo huu ambao tumeuanza tangu tarehe 1 ya mwezi huu wa 12. Tumeianza program hii tangu tarehe 1 ya mwezi huu wa mwisho wa mwaka, tukiendelea kujifunza mambo muhimu ya kufanya au namna ya kutembea katika majira ya mwisho, ili tuweze kufanya tathmini vizuri na tuweze kufanya toba katika maeneo ambayo hatukutembea vizuri kama vile Mungu alivyotutarajia, na pia tuweze kumshukuru kwa rehema zake na fadhili zake na baraka zake mbalimbali. Maana kama Mungu angetulipa sawasawa na makosa yetu na madhaifu yetu au na mapungufu yetu, basi mimi na wewe tusingekuwa tunaishi. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ni kwa sababu ya rehema za Mungu basi bado tupo, hatuangamii. Kwa hiyo mwezi Disemba au majira ya mwisho ya kipindi unatakiwa uwe na muda wa kutathmini, uwe na muda wa toba, uwe na muda wa kumshukuru na kumsifu Bwana kwa namna ambavyo amekuwezesha kunavigate, amekuwezesha kuenenda katika majira hayo. Na sasa tunatazamia kipindi kipya, tunatazamia majira mapya ili tuweze tena kulitumikia kusudi la Bwana. Mstari ambao umekuwa ukituongoza, Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 26 mpaka mstari wa 28, ambapo tuliona kwa ufupi Mungu anasema ametuweka juu ya nchi kwa madhumuni ya kumtafuta yeye. Ametuwekea mipaka na pia ametuwekea majira. Kwa hiyo swala la mipaka ni swala la kiroho, nitakufundisha siku nyingine, na swala la majira na nyakati zinazotuongoza duniani ni swala la kiroho sana vile vile. Ni kazi ya Mungu. Muda, majira na nyakati ni kazi ya Mungu kabisa, na ina makusudi na malengo. Ni ratiba za utendaji wa mambo ya kwake duniani. Na pia akishaweka anakuwa governed, hata yeye mwenyewe Mungu anaingia kwenye hizo ratiba. Ana uwezo wa kufanya nje ya ratiba, lakini alichagua pia hapa duniani kutekeleza mapenzi yake kwa kufuata muda. Tuliona mifano mingi. Nikukumbushe mmoja wa Wagalatia ile sura ya 4 ule mstari wa 4, maandiko yanasema wakati ulipotimia Kristo alizaliwa duniani chini ya sheria ili apate kuwakomboa waliokuwa chini ya sheria. Pointi hapo sasa ni wakati. Hayo mambo ya sheria tuyaache kwanza, labda kuna siku tutayaongea. Lakini pointi ya msingi pale ni wakati. Wakati ulipotimia, Kristo alizaliwa duniani. Unaona, kwa hiyo hata kuzaliwa kwake kulikuwa governed, kulikuwa kuna ratibiwa, kunaongozwa na swala la time na swala la muda. Mungu ametengeneza muda na yeye mwenyewe kaingia, anafanya kazi duniani, anafanya mapenzi yake duniani akifuata muda. Nje ya dunia anakuwa yuko nje ya muda, lakini anapotaka kufanya jambo duniani anaheshimu kazi yake, anaiheshimu kazi yake, anafanya katika wakati. Na tuliona mfano ule mwingine wa Yesu alipokwenda kwenye harusi pamoja na mama yake kule Galilaya. Yohana sura ya 2. Maandiko yanasema alimkatalia mama yake kufanya muujiza kwa sababu saa yake ilikuwa haijafika. Akamwambia, mama, nina nini mimi na wewe kwenye jambo hili? Saa yangu bado. Kwa kila jambo lina wakati wake. Walitaka kumtupa korongoni. Alipoambia mimi ndiyo yule Masihi ajaye mliyemkuwa mnamsubiri. Wakasema kuna kitu kizuri kweli kinaweza ikatokea Nazareti. Tunamsubiri Masihi kutoka kwenye jiji kubwa kama Yerusalemu. Wakamwona ni muhuni tu, wakamkamata pale hekaluni, wakaenda kumtupa kwenye korongo. Lakini walipofika korongoni pale, ni kama mikono yao ikalegezwa. Akapita katikati yao, hawakuweza kumfanya lolote kwa sababu saa yake ilikuwa haijafika. Hata kwenye Yohana sura ya 7 Biblia inasema Yesu alipoongea kuhusu aliye na kiu na aje kwangu anywe, mito itatoka ndani yake. Habari hizo alizisema kumuhusu Roho Mtakatifu ambaye wale watakaomwamini watampokea baadaye, kwa sababu wakati huo Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja, maana Kristo alikuwa bado hajatukuzwa. Mifano iko mingi sana ya namna ambavyo utendaji kazi wa mkono wa Mungu duniani uko governed, unaratibiwa na kuongozwa na swala la majira na nyakati. Kwa hiyo yatupasa kuwa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu kutupa kujua namna ya kutafsiri majira mbalimbali na nyakati, ili pia tuweze kupewa akili ya kujua yatupasayo kutenda katika majira hayo. Mambo ya Nyakati ya Kwanza ile sura ya 12 ule mstari wa 32. Katika Israel wana wa Isakari walikuwa na kipawa cha kujua kusoma majira na nyakati, walikuwa na akili ya kusoma majira na nyakati, na walikuwa na akili ya kujua Waisraeli wanatakiwa wafanye nini kwenye majira haya. Na hiyo iwe juu yetu pia, kwa sababu kiwango cha maisha ya ushindi kitategemea uwezo wa kutambua majira na kujua ya kupasayo kufanya ndani ya majira yale. Kwa hiyo mwezi huu, hiyo ni ajenda yetu. Tunamwomba Mungu rehema pale ambapo hatukusoma vizuri majira na nyakati, na tunamwomba Mungu atujalie katika msimu mpya tuwe na hiyo akili, tuwe na hiyo akili ya kujua kusoma majira na nyakati na kujua yatupasayo kufanya kwenye majira yale. Wakati wa kiangazi ukipanda mbegu utaharibu kabisa utaratibu na hautavuna lolote, labda kama utamwagilia. Lakini ratiba ya mvua ina majira yake. Tulisoma hiyo kwenye Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza, muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Na leo nitaendelea kutokea hapo hapo kwenye Zekaria sura ya 10 na ule mstari wa kwanza. Zekaria sura ya 10 na ule mstari wa kwanza. Mungu anatuonyesha jinsi ambavyo kuna ushirika kati ya sisi na yeye katika kumiliki na kutawala dunia. Na ndicho tulichoangalia katika kipindi kilichopita kama utangulizi tu. Tumeangalia kwamba hapa duniani Mungu ametuleta tuitawale dunia kwa msaada wake, tukiwa tunafanya haya pamoja na yeye. Alisema hivyo kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26. Alisema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, lakini wao ndio wakatawale. Sisi tunaumba, wao wakatawale. Sasa ushirika unakujaje? Unakuja endapo utaugeuza huo mstari, utaanzia nyuma ndio usome sehemu ya mbele. Utaanzia part B usome part A. Inasema wakatawale, Hiyo ni part B, kwa sura yetu na mfano wetu. Ukiviunganisha namna hiyo, ndio utaelewa kwamba uwezo wako wa kumiliki na kutawala mazingira ili uweze kustawi katika maisha duniani, uwezo wako wa kumiliki na kutawala nchi yenye utajiri unaohitaji wewe, mahitaji yako yote yako kwenye nchi. Uwezo wako wa kumiliki na kutawala dunia ni kama ni kwa sura yake na mfano wake. Anasema tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, alafu wakatawale. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unatawala kwa sura yake na mfano wake. Inaitwa utukufu wake. The glory. The glory, utukufu wa Bwana ndio unaokupa wewe uwezo wa kutawala maisha yako yakaenda vizuri. Ni kwa nguvu ya Mungu na kwa msaada wa Mungu. Hata ile Zaburi sura ya 8, Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka mstari wa 8, utaona anasema huyu mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke? Binadamu ni nani hata umwangalie? Umemfanya mdogo kidogo kuliko Mungu, ukamvika taji ya utukufu na heshima, alafu ukamtawaza juu ya kazi za mikono yako. Kwa hiyo huwezi kutawazwa uwe mfalme juu ya kazi za mikono ya Mungu. Huwezi kumilikishwa uwe mtawala juu ya kazi ya mikono ya Mungu. Huwezi kuwekwa wakfu uwe kiongozi juu ya kazi ya mikono ya Mungu kama si kwa kuvikwa utukufu wake. Lakini Daudi alipokuwa anashangaa namna Mungu alivyotubariki na kutujalia wanadamu kuliko wanyama wote, akasema huyu mwanadamu mbona amependelewa na wewe kuliko wote? Umemvika taji ya utukufu, alafu ukamtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kuvikwa utukufu wa Bwana, uwepo wa Bwana, nguvu za Bwana ndio kunakupa wewe kutawazwa, kufanywa mfalme, kufanywa atakayetawala. Kumbuka, kumiliki na kutawala ndio wito namba 1. Kumiliki na kutawala ndio wito namba 1. Kabla hata ya kuabudu, kabla hata ya kuhubiri, kabla hata ya kuomba, Mungu ametuita kwanza kutawala nchi, ili sasa tuweze kuabudu vizuri, ili sasa tuweze kuomba vizuri, ili sasa tuweze kumtumikia kwa mapana yake vizuri. Uwezo wetu wa kutumika vizuri unategemea kama tumetawala vizuri. Ndio maana huoni Mungu akianza na kuabudu, huoni Mungu akianza na maombi, unaona Mungu anaanza na wakatawale, kwa sababu ndio maisha. Maisha yetu yapo hapo kwenye mahitaji yaliyoko kwenye nchi au yaliyoko kwenye ardhi. Kwa hiyo utukufu wa Bwana ndio unaotuwezesha kutawala. Sasa hiyo inaonyesha ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Yaani Mungu alikuwa anataka tusitumie nguvu zetu pekee, tusitumie akili zetu pekee na uwezo wa kibinadamu pekee katika kutawala dunia. Mungu alitaka awe partner. Mungu anataka tuwe washirika katika kumiliki na kutawala nchi. Ndio maana hata ile Warumi 8:28 inasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapa mema. Haya mema tunayoyasubiri yatakuja endapo kutakuwa na upamoja kati ya sisi na Mungu kwenye kutawala nchi. Ndio maana hata kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 ule mstari wa 9 neno la Mungu linasema sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Sawa. Sasa kwenye Zekaria sura ya 10 anasema hivi, Zekaria sura ya 10 anasema hivi: majira ya mvua yanapofika, muombeni Bwana ili mvua inyeshe wakati wa masika. Kwa hiyo anasema hivi, muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Naam, Bwana afanyaye umeme Naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Nyasi sasa manake ni products au vinavyozalishwa kutoka kwenye ardhi iliyonyeshewa mvua. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo mwanadamu sasa anahusika kwenye kuikamilisha ratiba ya Mungu. Mungu ameshapanga ratiba kwamba kutakuwa na kipindi cha jua kali, tunaita kiangazi, na kutakuwa na kipindi cha mvua kunyesha, kipindi au majira au wakati wa mvua kunyesha duniani. Kila jambo lina wakati wake. Sasa hiyo ratiba iliyopangwa ili inyeshe mvua, hicho kipindi kinapofika, mwanadamu anaamshwa aombe, kwa sababu kuna ushirika kati ya Mungu na mwanadamu kwenye kutawala dunia, na Mungu alishafungwa kwenye maneno ya kinywa chake kwamba Mwanzo 1:26, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale, wakatawale, yani wao ndio wakatawale. Kwa Kiingereza imekaa vizuri zaidi, anasema let them have dominion, them we remain as makers, creators. Sisi kama Mungu tunabaki waumbaji wa dunia, lakini mtawala wa dunia ni mwanadamu. Kiranja duniani, mfalme duniani ni mwanadamu, yeye ndio akatawale. Kwa hiyo wakati wa ratiba ya mvua umefika, mtawala wa dunia aagize mvua inyeshe, na mimi Bwana nitaiachilia mvua inyeshe, lakini nitasubiri niliyemkabidhi dunia aamuru, aseme. Kwa hiyo aliyepewa dunia asiposema, mimi pamoja na kwamba nataka kuachilia mvua wakati wa mvua masika, sitaweza fanya hivyo, maana nimefungwa kwenye maneno yangu kwamba mtawala wa dunia ni Adam. Mwenye dunia sasa asiposema, asipoomba, asiposali, asipotuma neno, asipotabiri, hatutaweza kutekeleza ratiba. Hiyo ni heshima kubwa sana Mungu ametupa, na si wengi mlikuwa mnaijua. Zaburi 115 mstari wa 16. Zaburi 115 mstari wa 16 inasema, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini dunia ameikabidhi kwa binadamu. Ndio maana yeye anatakiwa atawale, ndio maana yeye anatakiwa aseme kuhusu ratiba ya mvua. Sisi kama mbingu, sisi kama makao makuu mbinguni tumeshapanga kwamba ratiba hii, kipindi hiki, majira haya mvua inyeshe duniani, lakini tutamsubiri Adam kama ataamuru hivyo. Ndio maana sasa hapa Biblia inasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Kinyume chake, msipomwomba Bwana mvua, msipoagiza hii mvua kunyesha, hata kama mbinguni walikuwa wanataka kuinyesha, hawatanyesha, na masika itapita bila mvua. Hautasema hatukuwa na masika. Masika sio mvua, masika ni kipindi ambacho kimepewa kunyesha mvua. Kwa hiyo kuna tofauti ya masika na mvua. Ni kama tofauti ya pochi na fedha. Kuwa na pochi au kuwa na wallet haimaanishi una hela. Unaona bwana? Ni jambo jingine kuwa na pochi au kuwa na wallet, na ni jambo jingine kuwa na hela kwenye wallet. Sasa ni jambo moja kuwa na masika kama kipindi, na ni jambo jingine kuwa na mvua kwenye masika. Usipoomba, masika itapita bila mvua.
Utasema tulikuwa na masika isiyo na mvua. Usipoomba utakuwa una pochi isiyo na fedha. Usipoomba utakuwa una dawa zisizo na tiba. Unakunywa dawa zote lakini hupati matokeo. Usipoomba utakuwa una cheti bila ajira. Ni jambo moja kuwa na cheti, ni jambo jingine kuwa na ajira. Usiposimama kwenye nafasi yako ya mfalme ukatawala dunia kwa njia ya maombi pia, sio tu kwa njia ya kimwili ya kuchakarika. Ukichanganya na maombi, maombi ndiyo msingi, ndiyo inaagiza malaika waingie kazini, wakuletee kazi, wakuletee wateja, wakuletee ulinzi, wakuletee uponyaji. Unaona bwana, wamepewa kusupply mahitaji yetu duniani, lakini it is under our command, ni chini ya maagizo yetu, ni chini ya amri zetu. Kwa hiyo moja ya wajibu wako katika majira haya ni kutabiri, ni kutuma neno, ni kuamuru kwamba msimu ujao uwe bora kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo unageuka nyuma kwenye tathmini pale, unaangalia ulikofeli, ambako haukufanya vizuri, ambako haukupata matokeo tarajiwa. Unaangalia msimu unaokuja sasa, mwaka 2026, unautumia neno la Bwana, unatabiri. Utendaji kazi wa mkono wa Mungu utasubiri kuona. Sisi tunajua nafasi zetu na tunakaa kwenye nafasi zetu kama wafalme. Mfalme anatawala kwa kuongea, kwa kuamuru. Kwa hiyo na wewe amuru. Mathayo sura ya 16 mstari wa 19 anasema, nitakupa wewe funguo za ufalme, wewe ukifunga na mbingu zitafunga. Madeni, magonjwa, ajali, ushirikina, mbingu zitafunga pia. Mbingu haziwezi kufunga wewe usipofunga. Ukifungua wewe kwa kutumia hizo funguo nilizokupa, mbingu zitafungua. Kama ni uchumi mzuri, kama ni uponyaji, kama ni upendo kwenye familia, kama ni amani kwenye nchi, kama ni usalama tunaposafiri na kadhalika, mbingu zitafungua usalama, guidance, protection, security, usalama. Mbingu zitafungua afya, mbingu zitafungua uchumi mzuri, upendo kwenye familia, kama tunaamuru kufunguliwa. Maana funguo tumepewa sisi waombaji. Kwa hiyo pointi ya tano ya msingi sana ni kujua kutabiri kwenye mambo ya kupasayo kufanya katika mwezi Disemba, mambo ya kupasayo kufanya katika kipindi cha mwisho cha majira ni kutabiri kwa ajili ya majira mapya. Hata kama hali ni mbaya kiasi gani, kama mifupa ile ya bonde la mifupa kwenye Ezekiel 37, Mungu anaweza kufanya kuliko tunavyowaza. Waefeso 3:20. Mungu anaweza kufanya kuliko tunavyoomba, lakini ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Sawa, kwa hiyo Mungu anaweza kufanya. Alifufua bonde la mifupa mikavu, alirejesha Israeli kuwa taifa tena, jeshi kubwa alirejesha. Ingawa hali ilikuwa mbaya ya kukatisha tamaa. Inawezekana na wewe biashara yako ina hali mbaya ya kukatisha tamaa. Inawezekana na wewe afya yako ina hali mbaya ya kukatisha tamaa. Inawezekana na wewe ndoa yako ina hali mbaya ya kukatisha tamaa. Hata status ya masomo haitii moyo kabisa, ina hali mbaya ya kukatisha tamaa. Chochote kile kilichokatisha tamaa katika msimu uliopita, kilichokatisha tamaa katika majira yaliyopita, mwaka huu unaoisha, usikate tamaa tena, kwa sababu tunaanza upya na tuna kanuni za kiroho sasa ambazo ulikuwa hujui kwamba zipo na hujui unazifanyaje. Mungu ameturuhusu tuweze kukuletea katika majira haya ili usikosee tena na usifeli tena na usipatwe tena na usikose tena kwenye majira yanayokuja. Anasema kwenye Isaya 48:17, mimi ni Bwana nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo nimepiga hatua tena kwenye pointi hiyo, nimeongezea uzito. Unahitaji kujua nafasi yako na unahitaji kujua kuna ushirika kati ya Mungu na mwanadamu, na unahitaji sasa kuutumia ushirika wako. Mara zote makosa yanakuwaga sisi kwetu, sio kwa Mungu. Kwenye ushirika huu, kwenye partnership hii, anayemfelisha mwenzake mara nyingi ni mwanadamu, kwa kuto kujua kutembea katika hatua za babake. Tumechelewesha sana na kuzuia utendaji kazi wa mkono wa Mungu. Basi Mungu ametupa neno. Neno ni nuru, neno ni taa ya kutuangazia ili katika msimu tunaokwenda tusifanye makosa yale yale tuliyoyafanya katika msimu mpya. Tuimarishe maisha ya kimaombi na tujue ndani ya maombi kuna maombi ya kutabiri. Nafikiri unakumbuka nilikwambia kuna maombi ya kupeleka mahitaji, petition. Wafilipi sura ya 4, msijisumbue kwa neno lolote bali kila neno kwa kusali na kuomba. Na ile Mathayo 7, ombeni bila kukoma, aombaye hupokea. Hayo ni maombi unayapeleka kwa anayekupa fadhili. Lakini kuna maombi ya kuclaim, kuna maombi ya madai ambayo unayapeleka sio kwa ajili ya kupewa fadhili, unayapeleka kwa ajili ya kupewa haki yako, haki yako. Isaya 43:26, eleza mambo yako, asema Bwana, njoo tuhojiane. Eleza mambo yako, utapewa haki yako. Kwa hiyo haupewi kwa huruma za mpaji, bali unapewa kulingana na agano. Lugha ya leo wanaita mkataba. Hayo ni maombi ya madai. Alafu kuna maombi ya kutabiri. Ezekiel 37, tabiri juu ya bonde la mifupa mikavu, na Roho wa Mungu akafufua ile mifupa. Na wewe tabiri juu ya biashara yako, tabiri juu ya ndoa yako, tabiri juu ya afya yako, tabiri juu ya taifa lako Tanzania. Kusitokee tena umwagaji wa damu wala uharibifu wa miundombinu na uporaji uliofanyika. Kusitokee tena katika nchi hii, katika jina la Yesu Kristo. Tabiri na amani itatawala nchi hii. Tabiri na uchumi wako utakuwa mzuri. Tabiri na afya yako itakuwa njema. Tabiri na neno la Bwana litahuisha ndoa yako au familia yako. Tabiri na masomo yako yatakuwa mazuri na ajira yako itakuwa ya furaha na ya kupendeza. Tuma neno na Bwana anasubiri neno lako ili malaika waingie kazini. Hiyo ni pointi ya msingi. Tutaendelea tena katika kipindi kinachokuja na pointi inayofuata katika mambo ya kupasayo kufanya kwenye majira ya mwisho. Mambo ya kupasayo kufanya kwenye kipindi cha mwisho cha majira, au mambo muhimu ya kuombea. Basi tuishie hapa kwa sababu ya muda. Naamini umepata kitu cha kukusaidia. Tukutane tena katika kipindi kinachokuja. Copy link hii, sambaza kwa ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujifunza mambo mazuri ya kuleta faida kama wewe ambavyo umejifunza. Mimi naitwa Mwalimu Mgisa Mtebe kukuletea mfululizo huu. Hapo kuna namba ya simu, endapo una maswali basi tuulize. Endapo una mambo ya kuombea ungependa kutushirikisha, uwe huru kabisa. Tunapokea maombi mengi na tunayapeleka mbele za Bwana ili Mungu anyoshe mkono wake wenye nguvu kutupigania na kututetea. Na namba hiyo ya simu pia ni chombo cha sadaka. Endapo unasikia kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii na neno hili, basi kiwango chochote utakachojaliwa kwetu ni cha thamani na kinatutia nguvu na kinatutegemeza ili tusifanye hii kazi kwa kuchechemea. Kuipeleka injili ya bure, injili ni bure, lakini kuipeleka injili ya bure ni gharama, na tunahitaji kutiwa nguvu na wewe Hiyo tunaita michango au sadaka. Lakini pia endapo ulikuwa una sadaka yako ya kumshukuru Bwana au sadaka mbegu, basi pia namba hiyo inapokea dhabihu na itafika mbele za Bwana, na Mungu atakujalia baraka za kipekee. Utatembea chini ya mbingu iliyo wazi itakayoonyesha baraka juu yako na juu ya watoto wako na juu ya wazazi wako na juu ya familia yako na juu ya uchumi wako na juu ya shughuli zako katika jina la Yesu. Nimefurahi kuwa pamoja na wewe leo. Hongera, na ninakushukuru sana wewe ambaye unatuombea. Usiache kutuombea, tunahitaji maombi pia. Na tunakushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukituma sadaka na kutusapoti. Usiache kufanya hivyo kadri unavyowezeshwa. Na sisi sote tutakuwa tumetenda kazi ya Bwana kwa pamoja. Tunaamini tutakaposimama mbele za kiti cha enzi atatuambia, vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Nakutakia Disemba yenye baraka, nakutakia Disemba yenye amani, nakutakia Disemba yenye furaha, na Mungu akupe furaha iliyodumu mwaka huu tunapoumaliza katika jina la Bwana. Na Mungu akupe kumaliza mwaka huu vizuri, wewe na nyumba yako, wewe na familia yako na wale uwapendao, katika jina la Bwana Mungu wa majeshi naomba na kushukuru. Amen.